Zetu ndo wamezitumia, ndio maana wamepata matokeo. Mwalimu ashaona wapi tumekosea, wapi tumepatia, na imani kwenye uwanja wa mazoezi atatuelekeza jinsi gani ya kufanya ili yasijirudie haya ambayo tumeyafanya leo.
Okay, Kichuya, wakati unafanyiwa mabadiliko tuliona pia mashabiki wa Yanga wengi walikuwa wanashangilia. Hii kwako ni taswira gani kwamba hujawafunga kuwa umezoea kuwafunga au ilikuwaje kwa wewe?
Mimi niseme nishazoea. Kwa upande wa washabiki wa Yanga mimi nishazoea na nawapenda. Sababu mimi sijawahi kuchukia, yani nawapenda hata akizomea, ndio wakizomea mimi napigia makofi au nawaonyeshea ishara ya kopa, yani kuashiria nawapenda. Kwa hiyo zile kelele wanazozipiga mimi kwangu ni hamasa ujue, sababu akipiga kelele na mimi natakiwa nifanye kitu ili kuwadhihirishia kwamba mimi ni bora. Kwa hiyo zile wanazozipiga mimi kwangu yani inanipa hamasa. Sio kwamba wanazomea, hata kama wanazomea lakini mimi kwangu naona kama ni changamoto. Sababu mtu huwezi kuzomewa kama hauna kitu. Huwezi watu wakushangilie kama hauna kitu. Kwa hiyo ukiona unazomewa au unashangiliwa basi jua wewe una kitu. Mimi nashukuru sana kwa upande huo. Namshukuru sana na nawashukuru sana washabiki wa Yanga.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi ambapo nyinyi mmeshindwa kupata matokeo pamoja na kipindi cha pili kuja na strategy nyingi na kuweza kumiliki mpira kwa asilimia 100?
Mbinu za kiufundi ndio zimetumika leo kuamua matokeo, na makosa yetu sisi binafsi ndio yametugharimu, wenzetu yani makosa yetu tuliyofanya wao wameyatumia. Ni makosa yale ambayo sisi tumeyafanya wao ndio wameyatumia. Yaani ukiangalia ni makosa yetu ambayo sisi tumeyafanya ndio wameyatumia. Kwa hiyo mimi niseme ni mpira, yani mpira uko hivyo, walimu mbinu zao, Mwalimu Nabi inaonekana alikuwa na approach zake, unaona alivyofanya mpaka kupata matokeo, umeona alivyokuwa anafanya sabu zake, unaona kabisa ni sabu za alikuwa anatafuta matokeo. Hata sisi tulikuwa tunatafuta matokeo, mwalimu afanya sabu zake kwa kuangalia wapi ambapo anatakiwa afanye sabu ili kupata matokeo, baada haikuwa yetu. Kwa hiyo niseme tu ni mbinu za kimpira na makosa ambayo tumeyafanya ametugharimu.
SHIZA, mwalimu alikuwa anatamani pengine uonyeshe kitu cha tofauti kwa sababu unawafahamu Young Africans vizuri, lakini umeshindwa akakufanyia sub. Hii kwako ikoje? Haikuvunji moyo pengine?
Mchezaji wa mpira haiwezi kuvunja moyo kwa sababu tuko wengi kwenye timu. Niliaminiwa kwa muda ambao niliotumikia nikatoka, na mwingine naye alioingia ni muda wake, na ndio maana unaona timu yetu hata kuna mechi kama 3 4 nyuma sikuanza, sababu tuko wengi na sisi timu yetu tuna wachezaji wazuri. Akicheza huyu ni sasa kama amecheza huyu. Sisi letu moja. Ndio maana tunampa ushirikiano mwalimu kwa hali na mali, anachokifanya tunaheshimu maamuzi yake. Mimi kutoka sio kwamba eti useme nianze leo sijui mchezo wa mpira uko hivyo. Hata kama ukiwa unajua vipi, lazima upumzike na wenzio nao wakupokee.
Mmeshajitafakari kwamba nafasi mlizotengeneza pengine vipi mzitumie kwenye michezo inayofuata? Mko nafasi ya 6 na mnatamani kuwa katika zile top 4.
Ndio maana nikasema mwalimu ashaona mapungufu yetu na mazuri yetu. Uwanja wa mazoezi ataenda kufanyia kazi ili turudi imara zaidi.
Baada ya kupoteza mchezo huu SHIZA, kama wachezaji sasa wa Namungo, focus yenu bado ipo kwenye ubingwa ama nafasi ipi ambayo mnaipigania kwa wakati huu?
Kwenye swala la ubingwa sidhani kwa sasa hivi tusiangalie sana swala la ubingwa, nisiwe mnafiki. Sisi sasa hivi tupiganie kwenye nafasi hata nafasi ya 3 ya 4. Lakini hata hiyo ya 3 yenyewe bado ina kipengele. Kwa hiyo kikubwa kwenye nafasi ya 4, yani zile top 4. Tukishindwa sana nafasi ya 5 inawezekana kufika, lakini kwenye ubingwa
Waambie chochote mashabiki.
Lipi la kuambia wana Ruangwa, maana zimekaribia kama takriban mechi 6 kucheza nyumbani, na lipi la kuambia mashabiki wa Ruangwa?
watunge mkono kama ambavyo wanatuunga mkono sasa hivi, ili waone timu yao tunaipeleka wapi. Kwenye hizo mechi 6 za nyumbani tunaenda kufanya kitu kwenye mechi zote 6 hizo.
Swali langu la mwisho kwako,
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.